Maombi ni sauti ya imani inayotoka moyoni mwako. Kwa hiyo, na ndio maana unaweza ukaomba maombi bila kutoa sauti na Mungu akajibu maombi yako. Kwa nini? Anatazama moyoni. Sasa mara nyingi sana tunasogea mbele za Mungu kuomba, tunaomba lakini hatuna imani. Na tutaona kwa nini na kwa namna ipi. Kuna saa unasogea mbele za Mungu kuomba na haujui kama Mungu akikutazama anaona una imani. Hujui. Kumbe Mungu akikuangalia unavyoendelea kuliombea hilo jambo, anaona kabisa mwanangu hapa hana imani. Kwa mfano, ngoja niwape mfano ambao mimi nilikutana nao. Siku moja tulienda kuomba kwa ajili ya wagonjwa mahali, lakini kuna ndugu mmoja alikuwa amepata shida, yeye alitualika tuombe kwa ajili yake. Tukaenda watumishi watatu, nisiwataje hao wenzangu, Bwana asifiwe. Tulipoenda kuomba kwa ajili ya yule ndugu, alikuwa amepata shida kwenye mguu wake na akawa na kidonda kikubwa sana, na kilikuwa hakikauki, kimeshaenda miezi ya kutosha. Tukaenda tukaanza kuomba. Ndugu yangu yule ni anaomba kuliko sisi wengine wote. Sasa nasema kwa hata kama maombi yangu sina imani, ila imani ya huyu tunavuka. Kwa tukamaliza maombi, tukafunga kwa neema, tukaondoka. Kabla hatujaingia kwenye gari, yule aliyekuwa anaomba zaidi kuliko sisi wote akaniita nyuma ya gari, akaniambia, samahani mtumishi, hivi bro, ulivyokuwa unaombea ule mguu, ulikuwa unaamini atatoboa? Yaani pale haukauki ule mguu, mtumishi yule hatoboi. Lakini alikuwa anaomba. Kwa hiyo alikuwa anaomba, lakini maombi yake hayakuwa sauti ya imani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaomba, lakini anaangalia ukubwa wa tatizo. Alikuwa anaomba, lakini haoni ukuu wa Mungu wake, anaona ukubwa wa shida anayoiombea. Na hicho ndio kitu kinachotugharimu. Watu wengi tukiwa tunaombea jambo, unalipimia na wewe kwenye akili yako. Hivi hili jambo sawa, nimeomba, natokaje? Sasa umeomba la nini? Wapendwa, Bwana asifiwe. Hili jambo hivi nitavukaje? Sawa, hatujakwambia usiwaze, lakini ndio uwaze uone, na Mungu naye hawezi kuwaza. Yaani kuna mtu anafika mahali anasema hili jambo nimefika mwisho, liombee, hata siwezi hata kuliombea. Maana yake anafikiri yeye amesha give up na hilo jambo, anafikiri na Mungu naye ka give up. Never. Mungu kama wewe wakati umefika mwisho, inawezekana Mungu hata hajaanza kuwaza, ila wewe ndio uko mwisho kabisa, ndio umeshasema sijui kama inawezekana tena. Nimetumwa kwenye madhabahu pamoja na watumishi wa Mungu walioko hapa kukuambia kwa neno la Bwana, katika maisha yako omba kwa imani. Usijaribu kuomba huku unaangalia hivi hapa ndio ninatokaje. Kutoka si kazi yako. Kazi ya kwanza ni wewe kumwamini Mungu atakayekutoa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa watu wengi maombi yetu sio sauti ya imani. Kitu kimojawapo kinachoonyesha kwamba huyu mtu ameomba kwa imani, angalia anavyo behave kabla ya kuliombea na anavyo behave baada ya kuomba. Unakuta ni yule yule, hakuna tofauti. Kabla hajaliombea hilo jambo alikuwa analilalamikia, amemaliza kuombea bado ana complain. Maanake no difference, hakuna tofauti. Kama umetoka kuliombea jambo hapa ndani, alafu ukatoka pale nje ukasema lakini sijui kama nitavuka. Sasa umeombea nini humu? Maana yake kuna kuomba, ukiomba kwa imani, hata mtazamo wako juu ya jambo uliloliombea lazima ubadilike. Kwa nini? Una imani. Lakini bado sijavuka kwa nje, sitavuka leo au sitavuka kesho, lakini nitavuka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, omba kwa imani.
Nimewahi kukutana na mpendwa mwingine ameomba kwa imani mpaka mimi alini challenge. Nimekutana naye akaliombea, akaomba juu ya, alikuwa anaumwa na hali aliyokuwa nayo haikuwa nzuri sana. Amelazwa, alikuwa amelazwa pale Muhimbili, tena taasisi ya mifupa Moi. Alipata ajali mbaya, alafu alipata ajali ya pikipiki, na ile pikipiki ilipoanguka ikalipuka moto. Kwa hiyo maana yake aliungua mwili mzima. Sisi tunaenda pale, sisi ndio tunamuonea huruma, lakini yeye ana imani ya kuhamisha milima. Ananiambia, mtumishi, mi napona, lakini namuhakikishia shetani nikitoka hapa ana bahati. Nikamwambia utavuka. Akaniambia kabisa, mi napona. Saa hiyo hapo namwangalia, yaani wewe ndio unaangalia pembeni, yeye anaongea kwa imani. Na akaniambia, ndugu yangu, ili kuthibitisha kwamba Mungu ataniponya, sitabaki na kovu sehemu ambayo watu wataniona kwamba nimewahi kuungua moto. Na nataka niwaambie leo, anapiga kinanda, anamuimbia Bwana. Ukimwangalia mikono yake huku hana makovu, wala miguu wala usoni, lakini akikuvulia shati mgongoni. Nikamwambia, na wewe ungeomba vizuri. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa nini hakumalizia pasta? Angemalizia aseme nisibaki na kovu kabisa. Yeye anasema sehemu ya watu. Akaniambia huko hawaoni wote. Nikamwambia basi ishia hapo hapo. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmenielewa, tutakiane amani. Kwa hiyo nachotaka tuone ile imani aliyokuwa nayo. Situation is tough, lakini yeye anaona hapa nishavuka. Kwa nje sisi ndio tunamuonea huruma. Umewahi kwenda kumuona mgonjwa alafu mgonjwa ndiye akutie moyo? Yaani mgonjwa ndiye anakutia moyo kwamba atapona. Yaani wewe imani yako imeshatindika. Tunazungumza juu ya kuomba kwa imani. Omba ukimaanisha. Ukimwombea mtoto wako abadilike tabia yake, ukishaomba hakikisha yule mtoto wako anabadilika kwanza ndani yako. Asipobadilika kwanza ndani yako, huwezi kuona matokeo. Kama umeomba, ninaomba mtoto wangu abadilike, akutumikie. Ukishamaliza yale maombi, ukienda nyumbani ukakutana naye akiwa na tabia ile ile, usimuone na tabia ile, ona mtumishi wa Mungu. You must change kwanza wewe kwa imani. Wapenda, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiomba kwa imani ndipo unaweza ukaona majibu ya maombi yako. Utaona watumishi wa Mungu wengi kwenye Biblia, jinsi pia Yesu alipokuwa anawaponya watu, anawaambia sawasawa na imani yako pokea. Imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Lakini ukiangalia hakuna mahali wale watu walionyesha imani, ila waliomba. Wengine yeye asemi sawasawa na maombi yako, no, sawasawa na imani yako. Andika maarifa ya pili. Maarifa ya pili, mambo muhimu ya kuzingatia ili uombe kwa namna inavyompendeza Mungu. Mambo muhimu ya kuzingatia ili uombe kwa namna inavyompendeza Mungu. Jambo la kwanza la kuzingatia, jaa neno la Mungu. Mambo muhimu ya kuzingatia ili uombe kwa namna inavyompendeza Mungu au kwa namna au jinsi Mungu anavyotaka. Jambo la kwanza la kuzingatia, jaa neno la Mungu. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 ule mstari wa 7. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 7, Biblia inasema, mimi nikikaa ndani yenu. Angalia kile kitabu cha Yohana, anazungumza kitu cha muhimu sana pale, na sijui kama umeshawahi kupasoma vizuri.
Fungua pamoja nami Yohana 15 ule mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Watumishi wa Mungu, kati ya eneo ambalo sentensi ambayo iliwahi kunishtua kwenye Biblia ni hii sentensi ya mwisho. Nikasema lote. Nikasema kwa hiyo niombe lolote. Lakini najua juu ya kwenye Biblia unaposoma namna hii, usipoelewa nyuma yake ameongea nini, unaweza usielewe kwa nini amejiamini kuandika hii sentensi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa sababu yani huwezi kuomba lolote alafu Mungu akutendee kirahisi rahisi. Lolote. Huwezi kuomba lolote kwa sababu kuna kipengele cha mapenzi yake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna kipengele cha mapenzi yake. Mimi nakumbuka wakati tunaokoka miaka hiyo, unakuta wakati mnaukulia wokovu, moja ya fundisho utaambiwa omba lolote Mungu atatenda. Yale ni mafundisho ya kindergarten. Lakini ukishaanza kula ugali na makurukuru na vitu vigumu vigumu, utaambiwa sawa sawa na mapenzi yake. Lakini sasa hapa kwa nini amezungumza hivi? Ni kwa sababu ameshatangulia na vitu viwili. Wewe uwe ndani ya Yesu na maneno yake yawe ndani yako. Ana uhakika hautaomba chochote nje ya mapenzi yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Washindi, haleluya. Sasa anasema na maneno yake yakae ndani yako. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 16. Wakolosai 3:16 anasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Hebu tuseme likae kwa wingi. Kanisa tuseme tena likae kwa wingi. Maana yake si kwa uchache. Likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Sasa hapa nataka uandike tu mambo matatu. Jambo la kwanza, neno la Mungu lililoko ndani yako. Neno la Mungu lililoko ndani yako ndilo msaada wako kwenye maisha. Au unaweza ukasema ndilo litakalo kusaidia. Neno la Mungu lililoko ndani yako ndilo litakalo kusaidia katika maisha yako. Hili ni jambo la kwanza la msingi sana. Si tu lile neno lililoko kwenye Biblia. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yaani ile kwamba liko hapa kwenye Biblia haimaanishi kwamba ndio litakusaidia mpaka likae ndani. Kama halipo ndani na liko hapa, yani ni kama halipo mpaka liwepo ndani. Kwani Yesu alienda kufungua Biblia wakati anajaribiwa? Hakwenda kufungua Biblia. Alikuwa anamwambia shetani, imeandikwa. Imeandikwa. Shetani naye akaona, wewe usinitanie. Imeandikwa, tatoa malaika wakudake. Kwa hiyo shetani naye akakoti Zaburi ni ya 91 bila shaka. Alikoti Zaburi ya 91 na yeye akamwambia imeagizwa, amesema ataagiza malaika watakudaka ili usijikwae. Yesu akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini angalia ni neno lipi lilimsaidia? Lililoko ndani. Kwa hiyo neno lililoko ndani, usiseme tu Biblia imeandika.
Kilichoko ndani kiseme kwanza, kwa sababu hicho ndio maisha.